Drying Tears.
Hi, this is your Drying Tears program brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God.
Habari, hiki ni kipindi chako cha Futa Machozi kinacholetwa kwenu na Kanisa Universal la Ufalme wa Mungu.
And I would like to speak to all of you,
Na ningependa kuzungumza nanyi wote
independent of your religion.
bila kujalisha dini yako.
You don't need to have a religion to be blessed.
Hauhitaji kuwa na dini ili ubarikiwe.
Maybe you say, I'm not Christian.
Labda unasema mimi sio Mkristo.
So how will the God, Jesus, is going to help me?
Sasa inawezekanaje Mungu Yesu anisaidie?
I'm going to show you a testimony now
Nitakuonyesha ushuhuda sasa hivi,
of a person that is not Christian
ushuhuda wa mtu ambaye si Mkristo
and came in the church.
lakini amekuja kanisani,
And that was the third time that this person came in the church,
na hii ilikuwa ni mara ya tatu huyu mtu kuja kanisani na akiwa sio Mkristo,
not being Christian, but presented her problem to God
lakini akaja kuhakikisha tatizo lake kwa Mungu,
and see what happened to her.
na tazama kile ambacho kimemtokea.
Watch it now.
Tazama sasa hivi.
Listen now to the result of faith.
Salimie watu.
Pamoja pamoja.
Mungu amekufanyia nini?
Mungu kanitendea miujiza mizuri kwangu, nashukuru alhamdulillah. Nilikuja hapa kanisani, kwa kweli nilikuwa hali sio nzuri, nilikuwa nasumbuliwa na maradhi, ganzi mwili mzima, nilikuwa siwezi kupika wala kula chakula na kutia mdomoni kwangu, hata kufua nilikuwa nashindwa kufua, lakini nimeletwa hapa kanisani, alhamdulillah, Yesu kanitendea miujiza mizuri, naendelea vizuri, ganzi imetoka. Nimezunguka mahospitali mpaka nasusa kumeza vidonge, na hapa ninaposema ninazo dawa hizi hapa ambazo nimesusa kumeza, simezi tena hivi vidonge.
Makofi kwa Yesu jamani. Makofi kwa Yesu. Yanawezekana, hayawezekani? Kwa hiyo
Yote yani baada ya kukosa vidonge kumeza, nimekuja hapa kanisani, situmii kidonge hata kimoja, ganzi imeisha.
ganzi imeisha. Mwili unaona?
Sasa hivi natembea kwa miguu kutoka hapa kanisani hadi Magomeni Mikumi, na kama lakini natembea hapa kwa miguu kutoka kule. Jana nimekuja kanisani, sikuwa najua kama Jumamosi hamna ibada, lakini nimekuja mpaka hapa madhabahuni, nimesujudu nikarudi kwa miguu kutoka nyumbani, na leo nimetembea mpaka hapa naponiona miguu yani iko vizuri kabisa. Kweli nashukuru Mungu. Asanteni sana hapo kanisani kwa kunipokea vizuri.
Makofi kwa Yesu jamani. Kwa hiyo hizi dawa vipi sasa?
Mezi tena hizi vidonge. Kwa kweli wenzangu na waombeni. Mkishaumwa usikimbilie sana kwa waganga kwa kweli. Mimi sikwenda kwa mganga wowote, lakini nimepokea uponyaji hapa kanisani. Nashukuru sana. Alafu la pili, juzi Ijumaa kuna bibi ambaye alikuwa mpangaji mwenzangu, akamuita mwanangu akamwambia, mama yako ameteseka kiasi kikubwa sana. Akamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akasema yani yule mama alikuwa analinga sana, yani analipa kodi ya nyumba yeye mwenyewe, anakula yeye mwenyewe, yani akija baba mwenye nyumba yeye anamuelewa sana. Kwa nini? Hawa wanatumia uzuri wa kwako wewe mwanao, mbona hatumuelewi sana yule mama anakuwaje? Basi yule mama kateseka sana kupitia mimi. Mtoto akarudi analia, anakuja nyumbani ananiambia, mama, kumbe alikuwa anakutesa ni mama fulani. Leo kaniita kaniambia hivi, nilienda kwenye basi.
Kaongea wazi wazi.
Wazi live bila chenga.
Na sasa hivi unaendeleaje?
Asante Yesu. Sasa hivi naendelea vizuri na niko fresh kabisa, sina matatizo kabisa.
Makofi kwa Yesu. Pamoja pamoja. Tuzifanyaje sasa? Tuzifanyaje hizi dawa?
Hizi hata kuzitupa naweza nikazitupa. Au kama kuna mtu anajisikia ganzi ya heri.
Wameshapona wote kwa jina la Yesu. Haya, shemasi. Mbona kama zina rangi fulani fulani? Sizielewi hizi rangi. Mbona kama zina rangi fulani fulani?
Welcome back.
Karibu tena.
Did you see?
Je, umeona?
Maybe what they're watching us every day,
Labda uko pale utazama kila siku.
you feel like, oh, one day I want to go in this place,
Labda sasa siku moja nitaenda mahali hapa, lakini mimi sio Mkristo.
but I'm not Christian. How are they going to accept me there?
Je, watanikubali mimi kule?
Are they going to try to change my religion?
Je, watajaribu kunibadilisha dini?
Of course not.
Hapana.
This lady, no one told her that she needs to change her religion.
Kama mama, hakuna mtu yoyote aliyemwambia abadilishe dini yake,
But her problem was presented to God
lakini tatizo lake liliwakilishwa kwa Mungu naye akapata msaada.
and she was helped. The next can be you.
Na anayefuata kupata msaada anaweza kuwa ni wewe.
Just try.
Jaribu na Mungu atakubariki.
God's going to bless you. In one of our addresses,
Kwenye moja ya mahali tunapopatikana,
you can visit us anytime soon.
unaweza ukatembelea muda wowote kutoka sasa.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
For now, I would like to ask you to prepare a glass of water
Kwa sasa ningependa uandae glasi yako ya maji ambapo tutaenda kuomba sasa hivi,
that you are going to pray. And you are going to ask God to bless this water.
na tutaenda kuomba Mungu abariki haya maji ili utakapokunywa
For when you drink it, a miracle may happen in your life today.
muujiza utokee maishani mwako leo.
So let's pray.
Tuombe.
Join us for a moment of prayer.
My Father in God, as you answered this lady with the problem, the sicknesses, I know that all those who are listening to us now, even if they have doubts that they can be answered, because they say, I'm not Christian, will Jesus going to heal me? Of course, you can, my Lord, if they manifest their faith. That is what is needed, only to manifest their faith. That's why we present to you this glass of water, and we ask you to anoint it and bless it. For when your people drink this water, they may feel your power inside of them, and that may set them free. If they are not being able to sleep at night, from tonight they are going to sleep well. I present this water and I bless it in Jesus Christ's name. Amen. You can drink the water right now.
Unaweza ukanywa maji yako sasa hivi.
So that is it.
Ni hivyo.
We are waiting for you in one of these addresses.
Tunakusubiria kwenye moja ya mahali tunapopatikana,
And we would like to bring your testimony here for others to see that God is alive.
na tunaongojea ushuhuda wako ili kuonyesha wengine kwamba Mungu yuko hai.
God bless you.
Mungu akubariki.
Bye-bye.
Kwa heri.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.